Yako hauwezi ukakiogopa. Nini? Umembeba mbabe wa wababe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka kuambia Yesu ni mbabe pale unapomwamini. Yaani ukisema Yesu ni mbabe alafu unalogwa, alafu unateseka, unaminywa usiku wote, Yesu ndani yako hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimemleta Yesu mbabe wa wababe ambaye anaweza akakutengeneza maisha yako. Yaani Yesu anafanya kazi na wale wamwaminio. Yesu anatembea na wale wamwaminio, wanaomtafuta, wanaoisikia sauti yake. Hao ndio wanaotembea nao, hao ndio anafanya nao kazi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hawezi akafanya kazi na mtu asiyemwamini. Tuko mahali hapa tumekalia viti mahali hapa, lakini hatutaki kusikia sauti ya Yesu, ila tunatamani tu tuonekane mbele za ibada, labda kiongozi wangu anione kwamba mimi nimefika leo, niko mahali hapa nahubiri, mimi Mariamu Mbogela. Yaani natamani kuonekana kwa mwanadamu. Hapana, onekana kwa Yesu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwamba hizi kanga jamani tumevaeje? Zimeandikwaje? Mwana kondoo ameshinda tumfuate, si ndio? Mwana kondoo ameshinda, tunasema tumfuate. Je, mwana kondoo huyo yupo ndani yako au ndo umeshindwa mwenyewe? Alafu unasema kwamba mwana kondoo ameshinda tumfuate, kumbe ndo tumeshindwa ama ndo umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani kushindwa, tamani kushinda. Na kushinda ni wewe kuwa na Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Tupo kwa ajili ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Ila natamani ujenge kwanza moyo wako, maana moyo wako ndiko anakokaa Yesu. Kwenye moyo wako Yesu ukimkaribisha, huyu Yesu atafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Atakuondolea magonjwa yote, atakuondolea karaha zote, atabadilisha historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Yesu anabadilisha historia ya maisha yako. Ninamsema Yesu nimemuona. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba eti hata na mimi niliyekaa hapa mimi ndo mkamilifu sana, hapana. Na mimi nilihangaika, nilikuwaga naimba kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeimba sana kwaya ya Rwanda Paradise. Mimi nilikuwa mwana Paradise. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoro pale naonekana nimesoro, kumbe na uzinzi huko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na uchawi huko ndani yake, ila na solo naimba kweli kweli. Nikishika maiki nikianzisha wimbo, kanisa lote linatetemeka, lakini ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limekuja kwa ajili ya kutubadilisha. Tusikalie kiti hapa tuonekane kama vile yani hapana. Yani inatakiwa mtu unapokuja mahali hapa umtafute Yesu Kristo kwa bidii, wewe mwenyewe nafsini mwako. Mwambie Yesu, mimi naenda ibadani na kuhitaji nikakuone. Nikakuone mahali hapo. Nahitaji Bwana unifungue moyo wangu ulio mgumu, uponde ponde, yani upige Mungu. Nahitaji moyo wa nyama, yani ukubalike, yani ukubalike mbele za Mungu. Usipokubalika na Mungu basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitamani kukalia kiti hapa, usitamani kuonekana na watu hapa, tamani kuonekana na Mungu. Mwambie Mungu, mimi nakuhitaji wewe, nguvu zako ziingie ndani yangu. Yaani ukizihitaji nguvu za Mungu alafu wewe humtaki Mungu, nafikiri hizo nguvu zitakujeje labda? Zitakujeje? Haziwezi mpaka uwe na Mungu ndani yako. Mungu akupe nguvu, akufundishe namna ya mapigano, aweke nguvu katika vidole vya miguu, vya mikono, aweke macho ya nuru ndani yako uone hata adui anapokuja. Ndipo yani upate silaha. Yani Yesu ni silaha, Yesu ni nuru, Yesu ni taa. Yani Mungu yeye akiwa kiongozi wako atakuongoza kwa uzuri kabisa na utaenda kwa usalama kabisa. Leo hii wanakwaya wanaimba, wanaimba. Kuna watu hapa wanasali, wanasali, wanatembea na waume za watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatembea na waume za watu, wanatembea na wake za watu, wanawake umuhumu kanisani, wanaume umuhumu kanisani, alafu wanatembea na wake za watu, wanatembea na waume za watu. Yesu hayupo hivyo, alafu unaabudu. Unaabudu nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomwabudu Baba wanamwabudu katika roho na kweli.
Ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tunasali ili mradi kusali. Lazima tumtafute Yesu, tuifate njia. Hizi njia zingine hizi tuachane nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ukienda katika hizo njia zingine zitakutesa, zitakuingiza shimoni. Maadui ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu hapa wameimba wimbo wa maadui ni wengi. Wakiwa pamoja na mimi wanacheka na mimi, wakiondoka tu tayari hao ni watesi wangu.